Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Jumatano ya Julai 31 mwaka 2019 ambapo tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muhtasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Mimi ni Harriet Makweta. Mwili wa Meja Jenerali mstaafu Albert Mbowe umewasili nyumbani kwake Salasala jijini Dar es Salaam ukitokea hospitali ya jeshi ya Lugalo. Kabla ya mwili huo kuwasili, waziri wa ulinzi wa Jeshi la Kujenga Taifa JKT Dr. Hussein Mwinyi aliongoza wanajeshi kutoa heshima za mwisho. Albert alifariki dunia Jumapili Julai 28 mwaka 2019 katika hospitali ya Taifa Muhimbili. Ameagwa leo kabla ya kusafirishwa kwa ajili ya mazishi yatakayofanyika Machame mkoani Kilimanjaro Agosti 2, 2019. Albert alizaliwa Januari 1953 na kujiunga na Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ mwaka 1973 na kustaafu utumishi jeshini mwaka 2009 akiwa amelitumikia jeshi hilo miaka 36. Jeshi la Polisi Zanzibar linadaiwa kuzuia kongamano lililoandaliwa na kamati ya maridhiano Zanzibar na kutamka na kumtaka mshauri mkuu wa chama cha ACT Wazalendo Maalim Seif Sharif Hamad kuondoka eneo lililokuwa likifanyika. Hayo yametokea kabla ya kuanza kongamano hilo katika ukumbi wa Bituliamin Malindi mjini Unguja. Kwa mujibu wa naibu katibu wa kamati ya habari Zanzibar wa ACT Wazalendo Seif Hamad amesema mara baada ya kuvunjika kwa kongamano hilo, Maalim Seif ambaye alikuwa mmoja wa washiriki aliomba kuondoka na kusindikizwa na polisi. Amebainisha kuwa walifuata taratibu zote za kisheria kuandaa kongamano hilo ambalo halikuwa la kisiasa, halikuitishwa na chama chochote cha siasa. Kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Wilbroad Mutafungwa amesema ujenzi wa kituo cha kisasa cha polisi cha Kisaki umeanza rasmi chini ya usimamizi wake. Akizungumza akiwa katika eneo lililopangwa kujenga kituo hicho, Kamanda Mutafungwa amesema ujenzi wa kituo unafanyika kwa ushirikiano na wananchi, wenye viti na watendaji.
Katika zoezi hili ni kwamba wananchi wa kijiji hiki cha Kisaki na maeneo jirani wamejitolea kwa kiasi kikubwa sana kuhakikisha kwamba hatua hii ya mwanzo kabisa ya ujenzi wa kituo cha polisi inafanyika vizuri, kwa sababu wameshiriki kuanzia kufyeka eneo na kulisafisha kabisa ili tuweze kuanza ujenzi, lakini pia wameshiriki kwa ajili ya kusaidia na kufyatua matofali na watatusaidia pia wakati wa kuchimba msingi. Zoezi la kuchimba msingi litafanyika muda si mrefu baada ya kuwa wafundi wa ujenzi ameshamaliza kupima tayari. Kwa hiyo zoezi hili linakwenda kwa kasi kubwa. Tulielekezwa kwamba tukamilishe ujenzi huu ndani ya miezi 3. Tuna imani kwamba kwa kasi hii ambayo tunayo sasa hivi, ambayo inakwenda sambamba na kutafuta zile ahadi walizoahidi watu mbalimbali, wadau mbalimbali, kwamba zikifanyika vizuri basi ujenzi huu utakamilika ndani ya muda uliopangwa. Kupitia tukio hili la kuanza kujenga kituo hiki, nitoe wito kwa watu mbalimbali, wadau werevu ambao waliahidi siku ya ziara ya Mheshimiwa Rais watoe zile ahadi kama walivyosema. Tumekwisha weka utaratibu wa kuwakumbusha, lakini pia wakumbuke maagizo ya Mheshimiwa Rais kwamba wafanye hivyo ndani ya siku 7. Sisi ndani ya siku 7 tumekwisha anza kujenga, na wao ndani ya siku 7 basi wakamilishe zile ahadi zao. Lakini pia nichukue nafasi kuwaomba, najua wadau werevu ndani ya jeshi la polisi na nje wako wengi.
Na katika michezo na burudani, klabu ya Simba imesaini mkataba wa miaka miwili na kampuni ya Romario kwa ajili ya kuwapatia vifaa vya mazoezi kama jezi, bipsi, mipira na vitu vingine kwa ajili ya msimu ujao. Ofisa mtendaji mkuu wa Simba Magori alisema mkataba huo na kampuni ya Romario utakuwa na thamani ya shilingi 600 milioni na kila mwaka watakuwa wakipokea shilingi 300 milioni. Magori amesema kampuni ya Romario kutokea Dubai wakiwa na tawi lao hapa nchini watawapatia vifaa vyote vya mazoezi na mechi tofauti na ilivyokuwa msimu uliopita.
Tulifanya wenyewe ununuzi wa jezi na kuuza wenyewe. Kulikuwa na changamoto kubwa sana. Changamoto kubwa ni kwamba wakati tulikuwa tucheze mpira, wakati huo inatakiwa tuuze jezi. Ilikuwa ni kazi kubwa sana, tukatafuta wholesalers, tukawapa majukumu ya kuuza jezi. Tulifanikiwa kuuza jezi zote, lakini changamoto zilikuwa ni kubwa sana. Sasa mwaka huu tukaanza kujifunza wenzetu vilabu vikubwa wanafanyaje. Vilabu vikubwa wanatafuta watu ambao Yao ni uuzaji wa jezi, alafu wao wanakuwa wanapata commission ya uuzaji wa jezi na wanapewa vifaa vya mazoezi na seti za jezi kwa ajili ya mwaka mzima. Kwa hiyo tuka approach makampuni mbalimbali, yalikuwa ni matatu. Kulikuwa na kampuni moja ya Starbam iko Singapore, walileta proposal yao. Kulikuwa na kampuni ya Umbro branch ya South Africa, walileta proposal yao, na UHL kupitia agent wao wa Dubai walileta proposal yao. Bodi ya Simba iliunda kamati ya tenda kuchambua hizo tenda tatu na hatimaye tenda UHL Dubai ilishinda ile tenda. Lakini UHL Dubai wao wanafanya kazi hapa Tanzania na kampuni ya Romario. Kwa hiyo ilikuwa ni chaguo letu tusaini mkataba na UHL Dubai au tukasaini mkataba na UHL Romario. Lakini katika utekelezaji tuliwauliza faida yake na hasara ni ipi. Faida yake ikaonekana kwamba okay, itaonekana tumesaini na Dubai, lakini katika utekelezaji kuna changamoto. Changamoto kubwa ni kwamba kwa mfano unahitaji vifaa vitatu, tunataka
Na hapo ndio tumefika mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Tutakutana tena kesho, lakini ukitaka kupata habari hizi kwa undani zaidi zitafute kwenye magazeti ya Mwananchi, Thecitizen pamoja na Mwanaspoti. Ukitembelea tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii utapata mwendelezo wa matukio yote yanayojiri ndani na nje ya nchi. Asanteni.
E bwana e, umesikia kuhusu mchongo wa Mwanaspoti? Sasa waweza shinda bodaboda, smartphone na pesa taslim mpaka milioni 10. Ni rahisi sana. Nunua gazeti lako la Mwanaspoti, jaza taarifa zako kwenye kuponi iliyoko kwenye ukurasa wa pili wa gazeti na iwasilishe kwenye ofisi ya Mwananchi Communications Limited au muuza gazeti yoyote aliye karibu yako ili kushiriki. Draw itachezeshwa kila wiki kupata washindi watano wa pesa taslim, yani kila mtu laki laki, washindi wengine kibao kujinyakulia smartphone na bodaboda. Na sio hayo tu, endelea kununua gazeti la Mwanaspoti, shiriki mara nyingi uwezavyo ili kujiongezea nafasi ya kushinda mpaka milioni 10 kwenye draw kubwa ya mwisho wa promotion. Sasa kamatia gazeti lako la Mwanaspoti kila siku, shiriki na ushinde mchongo wa Mwanaspoti.
Subscribe MCL Digital.